Yes, karibu sana mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa kazi za fasihi. Nimewaletea uchambuzi wa poetry Song of Lawino by Okot P'Bitek inayofundishwa juu ya swala la cultural interference between African culture and Western culture and African identity. Wewe mpenzi mfuatiliaji, hasasa mwanachuo, mwanafunzi wa ordinary level form 3 pamoja na form 4, naomba usikilize kwa umakini juu ya uchambuzi wa poetry pendwa barani Afrika inayofahamika kwa jina la Song of Lawino. Okot P'Bitek aliandika poetry hii yenye mashairi 25. Mashairi 13 yanaonesha malalamiko ya Lawino juu ya mume wake Ocol. Okot P'Bitek anatufundisha sisi wasomaji wa mashairi juu ya cultural interference. Anawalenga wasomaji wa leo wanavyokataa mila na desturi zao, hawataki kuchaguliwa wachumba na wazazi wao. Vijana wa leo wakipata elimu wanajidai na kujiona wa kipekee sana kuliko wengine na hawataki kufanya kazi kwa pamoja na wenzao. Vijana wakibatizwa na kujiunga na dini ya Kristo wanajiona ni wa kipekee sana na kuwaita wenzao wapagani, hawana dini, yaani ni wachawi. Okot P'Bitek aliandika kuwaonya vijana na vizazi vya leo juu ya cultural interference. Tutumie maarifa na experience kuishi vizuri na watu. Okot P'Bitek anatuelimisha tuwapende wake zetu, ujumbe kwa waliooa. Okot P'Bitek anatuelimisha kupenda mila na desturi zetu kama vile African dance. Okot P'Bitek anatuelimisha kutunza mila zetu, pia anatuelimisha migogoro sio mizuri kwenye jamii zetu. Dear listener, Okot P'Bitek ametumia title ya Song of Lawino kumnyanyua mwanamke Lawino juu ya African culture na African identity. Pia ametumia title ya Song of Lawino kumuonesha mwanamke ana uwezo wa kuwa na msimamo kwa mume wake wenye mawazo tofauti. Title ya Song of Lawino ni feminism. Title inawanyanyua wanawake juu ya wanaume wao wenye mawazo ya Western. Mashairi ya Okot P'Bitek ni modern poems because there are an equal number of verses in each stanza. This classification of poetry according to form, but according to content it is narrative poems or poems. It narrates the lives of Lawino, Ocol and Clementine, mwanamke wa kizungu. Lawino ni mwanamke wa Kiafrika. Mwanamke huyu ana msimamo, anaamini katika African tradition and customs like traditional dances. Ocol ni mwanaume wa Kiafrika lakini amepata elimu ya Western na ana mtazamo wa Western, haamini katika African culture. Ocol ni msaliti wa Lawino. Baada ya kusoma Europe alirudi na mwanamke wa kizungu Clementine, lakini alisema ni classmate wake na sio mpenzi wake. Mpenzi msikilizaji, tunajifunza mengi kupitia poetry hii. Tupende culture zetu, tuache the Western. Okot P'Bitek ameonyesha theme nyingi kwa kila shairi. Hebu tuangalie shairi la kwanza, My Husband Tongue is Bitter. Kuna betrayal pamoja na ignorance kwa Ocol. Ocol anamtukana Lawino mchawi, hajui kusoma hata herufi A, hajabatizwa. Pia tunapata theme of religion and education. Mfano Ocol. Theme nyingine ni awareness. Mfano Lawino yuko makini na mila zake. Shairi la pili inaitwa The Woman with Whom I Share My Husband. Hapa tunapata themes of betrayal, hypocrisy, womanizer. Mfano Ocol ameamua kuoa mwanamke mwingine wa kizungu ambaye ni Clementine. Lawino anamsifia uzuri wa Clementine na kutuambia chuchu za Clementine zimesimama kama mwiba, kumbe zimebanwa tu. Shairi la tatu linaitwa I Don't Know the Dance of White People. Hapa tunapata theme of African dance. Lawino anatusimulia drums za Acholi tribe, hawezi kucheza western music. Pia tunapata moral decay kwenye shairi hili, wanawake wa western wanacheza na wazazi wao. Mpenzi msikilizaji, hata mashairi mengine ya Lawino yanaelezea theme of awareness, identity, true love and true love, respect, unity and ignorance. Mfano shairi la nne linafahamika kwa jina la My Name Blew Like a Horn Among the Paila. Shairi la tano linaitwa The Graceful Giraffe Cannot Become a Monkey.
Shairi la sita linaitwa The Mother Stone Has a Hollow Stomach. Shairi la saba linaitwa There Is No Fixed Time to Breastfeeding. Shairi la nane linaitwa I'm Ignorant of the Good Word in the Clean Book. Shairi la tisa linaitwa From the Mouths of Which River. Shairi la 10 linaitwa The Last Safari to Pagak. Shairi la 11 linaitwa The Buffaloes of Poverty Knock the Peoples Down. Shairi la 12 linaitwa My Husband House is Dark Forest of the Books. Shairi la mwisho linaitwa Let Them Prepare the Malakwang Dish. Poetry hii inaongelea malalamiko ya Lawino kwa mume wake Ocol asiyempenda, asiyemjali. Dear listener, the person of this poem or poetry is Lawino, analalamika mume wake Ocol aliyeathirika na Western culture na kudharau African culture. The tone of this poem or poetry is satirical or ironic kwa sababu Lawino anaonesha kejeli anapomsifia Clementine, mwanamke mrembo. Upande mwingine ni sad kwa sababu Lawino anaumia kumuona mume wake amebadilika. Mood of this poetry is sympathetic. Mimi msomaji wa shairi haya nasikitika kumuona Lawino kwenye hali ya kukata tamaa na mume wake. Tuangalie kipengele cha muhimu sana ambacho ni poetic devices. There are three poetic devices: structural devices, sound devices and sense devices. Tuanze na structural devices. There are many stanzas in one poem. Some poems has one stanza in this poetry. Also verses are many in this poet. Repetition of words like my husband repeated in several poems. Also punctuation marks used in this poem like comma, full stop. The second poetic device is sound devices. Rhyme are irregular, does not follow the similar sound at the end. Also rhythm are irregular. Alliteration, consonants and assonance employed in this poetry. The last sense device, poetic devices is sense devices like symbolism. Example in the first poems, my husband tongue is bitter. The word tongue stands for language. Sarcasm example, you insult me, you laugh at me, you say I don't know the letter R. Hyperbole in the second poem, example, her lips are red hot. There are many sense devices in this poetry. This poetry is still relevant today. There are women have stand like Lawino. Mpenzi msikilizaji, this poetry published in 1966 after independence of Uganda. Okot P'Bitek amezaliwa 1931 na alifariki mwaka 1982 akiwa na umri wa miaka 51. Okot P'Bitek alikuwa mchezaji wa mpira kwa ngazi ya taifa. Miaka 1960 alienda Uingereza, lakini alijificha akiwa huko na hakurudi nchini kwake mpaka amepata elimu digrii ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, na baadaye akawa amerudi nchini kwake na ameandika hii poetry ya Song of Lawino. Nimefika mwisho wa uchambuzi wa poetry hii na kuomba subscribe channel hii. My name is Teacher Kaligo Dotto Njige, the friend of Mr. Tingatinga Africana, Mr. Gordon Yohana Bayalimo and Legends Bishoza. Asante kwa kusikiliza uchambuzi wa poetry pendwa barani Afrika. Asante.